Shangilia, mchapie Yesu makofi makubwa, makofi makubwa. Oh, kila mtu iko na lazima ya prosperity, kila mtu iko na lazima benediction. Lakini tunataka Mungu asikie mahitaji yetu, atuinue, atubariki, tuendelee, tusonge mbele. Kuko baraka ndani ya kanisa, pana majibu ya mahitaji.
Injili ya Mathayo sura 14 mstari wa 22, tusome katika jina la Yesu. Mara moja akalazimisha wanafunzi kuingia chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ngambo.
Yesu akalazimisha. Kulazimisha manake kulazimisha ndio nini? Akabaoblige. Akasema mupende msipopenda ale mwingie mchombo mwende wapi?
Ngambo.
Ngambo. Amen. Hawakuenda kwa utashi wao, lakini walikuwa kabisa, walikuwa oblige, walilazimishwa waende ngambo. Kukakuwa nini?
Wakati yeye alipokuwa akiruhusu makutano.
Wakati Yesu alikuwa yuko nahudumia mkutano, ndio.
Na alipokwisha kuruhusu makutano, akapanda mlimani peke yake kuomba.
Yesu akamalizana na wanafunzi, bakaingia mchombo, bakaondoka. Akahudumia mkutano, akafanya miujiza na ishara, akaacha watu wakaenda, naye akapanda kwenye mlima.
Na wakati magharibi ilipokuja,
saa za jioni, sema jioni, sema magharibi. Kwanza pale ndio niko naona kwanza kutakuwa somo letu. Ndaongea juu ya usiku na magharibi. Ndio itakuwa teme, ndaongea juu ya usiku. Sasa magharibi ilipoenea,
alikuwa pale peke yake.
Yesu akabakia peke yake, kwa sababu busiku njo inatenganishaka watu. Si ndio? Tulikuwa hapa pamoja na nyie mchana. Mebusiku kila mtu alienda kivyake. Si ndio? Sasa Yesu alikuwa peke yake jioni.
Lakini chombo kilikuwa sasa katika bahari.
Aha, chombo ya wanafunzi. Tuseme chombo ndio ni mkiswahili.
Mashua.
Ndio mashua. Sawa. Ilikuwa sasa mubahari tena usiku.
Kikataabishwa sana kwa mawimbi.
Sababu ilikuwa usiku, mawimbi ikajitokeza ikatabanisha chombo. Na mwele chombo mko banani? Mitume ya Yesu wala banafunzi ya Yesu. Banaokoka wala baokoki? Ha?
Banaokoka.
Tujibie mama mediatrice. Balikuwa banaokoka, lakini chombo yenye balikuwa amo busiku ikatabishwa na nini?
Na mawimbi.
Mawimbi njoni ni baraka wala ni jaribu? Salma mwenzako ambie mwenye anaokoka ni za kujaribiwa.
Kwa sababu upepo uliwatokea kwa mbele.
Sababu upepo ilitokea mbele kwenye biko wanaenda. Haleluya. Mbele kwenye biko wanaenda, kumbe kuko nini? Simama kwanza pale niongee kitu kimoja hapa. Kwenye biko wanaenda kuko kunatokea upepo au zoruba. Kuko terme mwami naongea mmashi ningisema, lakini bamingi habatasikia. Banaza bakaseme enjira erabwira. Mwenye atayua kwenye naenda. Kumbe bakwetu biko. Haleluya. Haleluya. Kuko vitu tunafanyaka na tunakutana na magumu ni sababu hatukuyua.
Haiko kila kupupa kwenda kuolewa, usiwaze kuolewa tu ndio baraka. Salma mwenzako ambie kuolewa haiko tu ndio baraka. Kweli ya Mungu, kuolewa haiko tu ndio baraka. Kuko mwenye aliolewa kisha nakwambia bandugu na lupete imesha kuwa ndoani. Niko naomba Mungu batoto yangu benye batanishiriki na benye ndaombea hapa. Mu maisha yako musiku wake kitu kinasema ningelijuaka. Kwa sababu mara mingi ningelijuaka iko mu maisha. Soma baba.
25. Kwa zamu ya 4 ya usiku,
Ilikuwa kwa zamu ya ine manake
nyuma ya katri, nyuma ya siku 4.
Kwa zamu ya ine manake ilikuwa usiku ma 2h du matin, ndio zamu ya ine. 2h du matin busiku pe. Ile saa ya bamwizi, ile saa ya bavol marme, ile saa.
Yesu akawakwendea akitembea juu ya bahari.
Sasa Yesu akaremarke ke kuko problem yenye imekutanana na wanafunzi. Na probleme ilikuwa gani? Ilikuwa mawimbi. Tena busiku, wakati ya giza, hakuna sekuru, hakuna. Sijue ushafikiria mwele kipindi yenye hakuna sekuru, hakuna msaada, hakuna sekuru, busiku pe, kila mtu iko mwake, kila mtu analala mwake, hakuna anajua kinachofanyika. Kumbe maile giza wanafunzi wameingililiwa. Yesu akiwa kwenye mlima kwa mbali na katika roho akatambua kwamba zoruba zimewapiga, wamekutanana na shida. Niseme hivi, akiwa mbali Yesu akuone, akiwa mbali Yesu akuone, akiwa mbali Yesu akuone. Kisha akafanya.
Na wakati wanafunzi walipomuona akitembea juu ya bahari,
Yesu akashuka akatembea juu ya maji. Sasa wanafunzi walipomuona
wakafadhaika wakisema, ni maono.
Ni maono.
Wakalalamika kwa sababu ya woga.
Arete pale. Hakuna kitu kigumu maisha sawa kuhubiri mwenye alishahubiriwa. Hakuna kitu kigumu sawa kuombea mwenye alishaombewa. Hakuna kitu kigumu sawa kutabiria mwenye alishatabiriwa. Abo mwenye alishahubiriwa na kwa na kompare mahubiri. Mbone papa yeye anafanyaka hivi na anafanya hivi. Sasa mameko na hubiri anafanyaka hivi. Tena Bukavu mnayala wahubiri, Bukavu inayala wahubiri mashuhuri. Sasa kuhubiri mwenye alishahubiriwa, kuombea mwenye alishaombewa. Sasa aliombewa na mwenye sijui alikuwa naomba ni modeli gani. Sasa wewe unaomba hivi, hii maombi iko saa itanifika fasi mbone. Kwa mtu aliniambia kasi papa gusa fasi yote, gusa anzia hapa, uguse ndio nisikie kama maombi itanifika. Nikaelewa kumbe kuombea mwenye alishaombewa ni matatizo. Haleluya. Haleluya. Au kutabiria mwenye alishatabiriwa na yala unabii. Kuko batu au Bukavu njo ya kwanza kuba nabii. Kila mtu anayua kejuu ufanye kazi ya Mungu, wengine wamejigeuza manabii, lakini Mungu anajua walio wake. Mungu anajua benye aliita, Mungu anajua benye alichagua, Mungu anajua. Kuko siku batatuuliza hivi yote tunafanyaka Kwa siku watatuuliza, eske nilikuita kwa kuhubiri?
Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Kuomba, siku moja wataniuliza nilikuita kwa kuomba, kutabiri. Iko siku batatuweka kwenye mrorongo, kila moja wanakuambia kuya utetee mchungaji yako.
Amen.
No inside line. Pale hakuna vingine batakwambia sasa, na pale matendo ya kila moja yatakuwa yakifuatana. Ndio difference itakuwa, kwa sababu Bwana atawapa wale aliowaita na wakafanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, atawavika taji. Mtashangaa, mtashangaa mbingu, watu watashangalana, sababu hakuna mbingu ya paroisse, hakuna mbingu ya Waprotesta, iko mbingu ya watu waliojitenga na dhambi, wakaokoka, wakamjua Mungu, wakamwamini, wakafua mavazi yao yakawa meupe. Ndio mbingu ile. Ndio maana acha wakutabiri watabiri, acha waombaji wakwe mingi, acha mapasteri wakwe mingi sababu yoga, lakini iko siku, iko siku. Salama za kwambia iko siku. Na bakutafuta maentere zabo, na bakutia tumbu mbele, na bakujitafutia muhuduma, na bakujipangia muhuduma, nabe balihomba bakageuka bapastori, nabe abakusoma bakajifanya sababu bapastori ayo haina condition. Iko siku. Atusaidie Bwana. Unamaliza? Maliza mbio kusudi niseme maneno Baba ameweka kwa moyo wangu, nitue mzigo kwa
Lakini Yesu akawaambia mara moja akisema,
Yesu akawaambia mara moja,
muwe na furaha,
amani kwenu, ni mie, msiogope.
ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema,
Petro akasema na buyuwai,
Bwana, ikiwa wewe
kama ni wewe,
uniamuru nifike kwako juu ya maji.
niruhusu na mie nitembee juu ya maji.
Yesu akasema, kuja.
Sina problem. Kuya Petro.
Petro akashuka chomboni
Jua muitikake kuya, kuya uone.
akatembea juu ya maji ili aendee Yesu.
Yesu Ba Petro, tungali na ba Petro mwa dunia ya leo. Ndiyo tuko na ba Petro mpaka nione. Buyuwai moya. Kuko mtu mwenyeko pale, pastor anaweza anza hivi anaangisia ataklotire. Buyuwai moya ya nguvu, na hii imeleta matatizo. Yesu akamwambia Petro, kama uko muyuwai kuya, binda maliza buyuwai, sababu Yesu ndio anamaliza buyuwai. Ushaona muujiza mpaka buyuwai na kutoka. Au mwishazoea hizi zenu za mamontage, juu Bukavu na yala mamiujiza za montage. Nilishangala mtu mmoja, Yesu nisaidie. Unaweza fanya mamiujiza ya montage. Mtu mmoja anatangaza aseme, oh, mimi naombea side napona. Alikuwa na mkutano tena, ilikuwa ma 18h. Kisha anasema huyu mtu Mungu ameniambia simama. Hali anamwambia simama. Ulikuwa na sida, mimi naombea napona. Uende kwa munganga. Akatoka mudi minute mtu akarudia akatuonesha shindano na nini. Sasa mimi nikaikala pale nikasema, manake hospitali gani yenye anaenda kusai na banampima na banaona. Kasema bandugu, kuko vitu vingine na nyie amukwake na akili. Sasa mtu akikuwa Mkristo manake akili na inaye. Mbona alikuya haina mashindano? Aseme alikuya haina, alikana jitayarisha kiatakia pona. Iko siku bali watumishi yenu tutatoa rapport shibote. Iko siku. Iko siku. Ile siku ikikuya, atusaidie Bwana. Malizo ikale papa.
Lakini wakati alipoona upepo akaogopa,
Petro akaogopa upepo.
akianza kuzama, akalalamika akisema, Bwana, uniponyeshe.
Uniponyeshe.
Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani ndogo, kwa nini uliona shaka? Na wakati alipopanda chomboni, upepo ukakoma. Amen.
Amen. Nataka kuongea kwa dakika fupi tu habari za usiku wa manane. Salama mwenzako ambie kuna habari za usiku wa manane. Usiku paske busiku nazo zinapishana. Kuko busiku ya 19h iko tofauti na busiku ya 20h. Kuko busiku ya 20h tofauti na busiku ya 22h. 22h c'est facile que batu bangali banaweza kupita pita. Si ndio? 23h inaanza kuwa ni balevi na ba désordonné. 0h kaboga kanaanza ingia. 1h du matin mpaka ukue kichwa na unajua vyenye ukwamo njo neza kutembea. Deze kama hauko kitanda uko mndoto, baki kuona nje ni alama ya kiulizo. Habari za usiku wa manane ambao sasa hakuna mtu wa kupita tena nje na hakuna. Najua mtu anaweza kujaribiwa kama watu bangali wanakusogelea na mnaongea, utakuwa unajisikia umefarijika. Mejaribu ikifika kudegre ya usiku wa manane, batu banaanza kukushotoka amo, banakutoka amo pole pole, kwa sababu nilisema jana, jaribu inaanza saa upele. Vile kaupele kanakuwa kiko kanakomala, ndio vile jaribu inakuwa kiko nakomala. Dada mwatakesha kwabo anaanzia mu maseza iko napata barafiki madiseta na vuma madizwite iko nasema tu ndaolewa. Mtu anze na kukesha binaanza pole pole. Diseta na katala ba fiancé ma 18 anga nafanya fiere na neko na shwa iko na trier. Même ma 22 ans 23 ans anaanza kupoteza kidogo kidogo control. Ma 27 ans 30 ans ana karibia kwa bioteka, hakuna tena shwa, anaanza kuwa tu vyenye bita. Neno unafurahi. Niko nakwambia kisi jaribu inaanzaka mwenye ataomba anawazaka tu labda ni kupoteza tu, mekesho atarekipere. Kumbe unapoteza na kesho unaomba na unahombelelea. Mali ya ishake yote kwa limoya. Muulize hata benyi baliona kisi nyumba ilianguka hapa. Haikuanguka yote chini, ilianza brike moya moya. Yes. Inaanzaka kwanza mchanga inateremka, sasa brike moya moya inaanza. Na ndio maana watu hawakukufa sababu bilianza pole pole. Na jaribu nayo inaanzaka nini? Pole pole. Bunyumba yenye itavunjika haianzake tu bunyumba inavunjika, menaanza na buma problem mihali mihali mihali, ma contradiction mumasemi bya kupingana, huyo alete wazo mwingine aipinge, kwanza fika na retard, kupunguza hata kuya rasio pole pole. Bwana Yesu asifiwe. Kitu inaanza meme mwenye ataharibika, mama mwenye atakia toka mo bandite mwenye ataharibika, anaanzaka tu pole pole, anaanza tu na barafiki babaya, anaanza ka movement ka kutoka kangali ka uficho vile go na komala Usiku ya manane anajitangaza, hana tena boga, meme mchana na kangadadi. Meme mwenyanga nanza anavala kangadadi, anafichika kwanza na kikwembe njoo anatoka. Na akifika kwenye atafika anaweka hadharani. Me kama alishakomala mu majaribu anatangaza musima. Hivyo ndivyo majaribu yanaanzaka. Meme fiancé mwenye hata kutoka haanzake tu kutoka tu hivi, hapana. Anaanza na maproblem. Weye nilikusikilia. Ulinisikilia nini? Na unauliza. Ukicheka na unacheka. Ukinyamaza na unanyamaza. Majaribu ikikupangia hakuna teknike. Usidharau mwenzako kama vitu vinacheza, usimwambie hayo encadre, kwa sababu kama kipindi cha majaribu kinakuja, ukiankadre sana na ijoza nakwambia uko mbaraga. Ukitalea sana unabembeleza, hii modele nayo ulitosha wapi? Make hakuna kizuri wakati majaribu usiku wa manane, hakuna kizuri mu maisha. Ukipatia wakwabo anakulamusha kwa mahali tu uko gaspiere wa mali wewe. Kama haubape anakwambia bakwenu njoo unapendaka bakwetu. Ukiacha bakwenu na bakwabo anakwambia wewe uko tu mtu mbaya. Kizuri kiko. Salma mwenzako ambie twende tu kwa Yesu. Geukia nyuma yako mwambie tujibakilie tu yetu kwa Yesu. Kwa Yesu tu. Kwa Yesu tu. Kwa Yesu tu. Mama Mgolisi, mama. Kwa Yesu tu mtoto wangu. Mungu iko ananikosesha amani juu yako mama. Mungu iko ananiambia maneno mbili juu yako ambayo lazima uangalie namna unaweza kuyaboresha. Kuna huduma ilikuwa ndani yako lakini ilikosa wa kuichochea, ni huduma ya maombi. Tena wakati ulikuwa ukimlilia Mungu, Mungu alikusikia. Majaribu yalipokomaa kweli ukawa kama umechoka, lakini na ulikosa hawezaye kukuchukulia. Jambo la pili, kuna huduma hata ya kuimba, na ulikuwa unapenda sana kuhudumia watu wa Mungu, lakini hivi vyote vimekutoka. Na kwa hiyo Mungu akaniambia kwamba ndio maana hata mkono wangu wa baraka nimeusimamisha. Ziko ahadi ya zenye mko nazo mfamie we na bwanako za watu waliowaahidia pesa za kufanya kazi, lakini Mungu iko ananiambia kazi yake mbele, badala hudumie kazi yenu. Kama sivyo utaniambia siku moja. Tena niko ninasikia jambo hili linakuja ya kwamba kuna huduma na kazi ambayo Mungu anataka mume wako aifanye, lakini mume wako anakuwa anakimbia. Sasa baba anasema atamtafuta kama vile alitafuta Yona. Norita decide. Msipojipanga sawasawa mubunyumba, kila mtakapoenda baba mgoli, kweli ya Mungu tahombesha grupe yote nyota kuamo kuko benye batakamatika. Na nilikuwa nimemuuliza Bwana, kwa nini vita ile? Shida yenye ilikupata ni kwa sababu ulikosa kwanza kutanguliza kazi ya Mungu, ukatanguliza vyako mbele. Utahombesha bachuruzi weye, utahombesha wenzako weye, utawisha watu weye.
Ngali utaelewa kwamba note pain. Kumbuka wakati ulikuwa na miaka 16, yako mambo yalifanyika katika chumba cha maombi, mahali pamoja mlikuwa mnaingililia. Mungu alituma hata wajumbe juu yako papa. Hakuna vitu vitaendeka msipoketishwa, mshauriwe, mpangwe kwenye kazi na huduma na mlelewe. Anakudai hivyo, na ukisimama taona Mungu ataleta mabadiliko. Anakuja. Mungu aliniambia nikuambie kwamba hajashindwa, lakini anategemea kuona mkisimama na kufanya kazi yake. Awabariki Mungu. Zile fimbo ulipigwa papa ni ile kutupwa ya Yona katika bahari, na ilikuwa ukufe, lakini mwenye rehema Mungu akabeba pesa akakuachia uzima. Sasa uzima mnao, lakini vya dunia mtavigusa mpaka mtaingia katika kazi na huduma ya Mungu. Sasa pale mtaona mkono wa Mungu. Mtaombea hii jamaa, Mungu awaeleweshe maneno, kwa sababu ni mfupa, haiko chakula cha watoto. Na mkiwa ndani ya nyumba zenu fanyeni zihaka, lakini haitapita miezi 6 amunitafute. Mungu akubariki. Kala pale takuombea. Usiku wa manane ikienea, hatua za kwanza watu wanajitenga na wewe, na wewe unabaki peke yako. Hakuna bundugu wakati wa majaribu, na hakuna burafiki wakati wa majaribu, hakuna connaissance wakati wa majaribu, hakuna secours wakati wa majaribu. Ikawa usiku wa manane, patakuvalisha kila kitu, patakunenea kila kitu, utajikuta peke yako, hata ulalamike, sababu ni usiku wa manane, hakuna atakujia akusaidie. Sasa utakuwa kama vile mtu asiyekuwa na wakwao. Hakuna intellectualism wakati wa usiku wa manane. Hakuna familia yenye kuna jina wakati wa usiku wa manane. Hakuna bote mbele ya jaribu ya usiku wa manane. Vyote hivi vinakuwa zero zero, kila kitu kinakuwa zero. Wanafunzi wa Yesu wakakutanana na jambo hili, wako wanaenda, kumbe mbele njoo mawimbi yanatokea. Oh, attention na vita yenye natokea mbele. Vita ya nyuma unaweza kuikimbia, lakini kitu kinatokea mbele yako kwenye unaenda, haleluya, ni kigumu, ni kigumu. Unaweza kuuana mnyumba, oh, uye debrie, uko mvivu, uko mvivu, tutaishi haya, watoto watasoma hebu vivu yako. Sikia, kama ni wakati wa manane, hata wewe bakupatie uende udebrie na wao utaleta kitu. Nashangalana ba mama beze, upapa ulienda unarudia unatoka Burega benzako analeta franga haulete kitu. We na we bakupatie kimono training oivale wendo zitafute. Kama vitu vinakatala, vinakatala. Kama ni usiku wa mnane, intervention ni moja tu. Njo kwenye niko nataka kufikiria. Amen. Oh, hautafutie makazi. Niambie kwenye banazitafutiaka na mimi niende yako. We unaanza kutafuta sana kazi ndio kuipata. Intervention hii Français njo utaonyesha. Haiko français njo kazi. Haiko. Yesu atusaidie. Minapenda andiko moja Liko katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Ni habari ya mama mmoja mwenye anajikuta usiku wa manane unamwingilia, banafika munivo ya kwanza kwa nakula watoto yao. Unazala mtoto mnamkula kwa sababu ilikuwa ni majaribu ya njala. Sasa bamama bakajiweka pamoja, bakasema tunafanya likirimba ya kukula watoto. Sasa bataanza na kukula huyu wa huyu mama, bakimaliza banakula wa mwingine. Sasa bakakula wa kwanza, bakakula na wa pili. Sasa banafika kuturu ya mama umoya, bakule wake. Mama akasema wangu nefmwa tena nilimupata na operation césarienne, wangu hakuliwe. Mama asubuhi 5h mwende akalamukia akenda kwa nyumba ya mfalme, ilikuwa ni muetage. Akaanza zunguluka pale mulupango. Mfalme analamuka na kutana mama iko pale tu iko nangaika, bagarde koro bashafukuza, anasema mie sitoke hapa mpaka mfalme alamuke. Ala, mfalme akilamuka anaangalia, anauliza mama, kuko probleme gani? Mama kasema okazio hii nimwambie kipindi kenye niko ninaishi. Akamwambia mfalme, tulifanya rikirimba na wenzangu ba mama ya kukula batoto yetu, tumekula wa mama Fai, tunakula na wa mama Bintu. Sasa ilikuwa leo ni zamu ya kukula wangu, lakini minaangalia gharama yenye nilipata mtoto wangu, minasema wangu hatakuliwa, ndio minakimbilia huku mfalme unisaidie. Mfalme akatikisa kichwa akasema tumeingililiwa. Biblia inasema mfalme akamwambia mama, sogea hapa. Mama akasogea, croix yake anataka kupata. Mfalme akamwambia mama, kama Mungu asipokusaidia mimi mfalme nitakusaidia. Kama Yesu asipokusaidia, kama Yesu hakufungulie njia, kama Yesu hakutereki, kama Yesu hakupasulie milango, mie ndakufanyizia. Mimi napenda ile andiko sana. Jana sana nilikuwa naongea juu ya Yesu, nikasikia uwepo wa Mungu unashuka. Haleluya. Benye balikuwa humo baliona miujiza ambayo Mungu alifanya, sababu niliongea juu ya Yesu. Amen. Wangapi walikuwa mjana? Asante. Sasa kuna kitu kilinifurahisha. Saule dada natoko mwanapona. Sana afika kwao mamake alimuogopa. Sana tenga mnyumba ya Mungu. Kwa kile Yesu. Kuliko wacheke ilikuwa ni kilio. Alikia kunita bote biko bana. Baba alilia, mama akalia mtabaona msamdi. Mie njo nilikatala basiku baende kukanisa yao. Mimi na bapastere huko banapenda Bakristo sana. Hata kama hawezi wasaidia lakini wanapenda Bakristo sana. Na nyie Bakristo mnapenda makanisa zenu sana. Hata kama mtasaidiwa kule mnapenda vile. Je connais. Mimi najua hata kama kule hakuna kitu, huwezi kutosha Clementine ku Katoliki. Mtoto wangu hawezi kumtosha kule. Meme si hataona ko kitu. Hawezi kutosha Alice Mufila francophone. Na ile jina Fila francophone. Niko fidèle wa Fila francophone. Huwezi. Hata mbingu zishuke, aone milango inapasuka, anasema kweli ubabe kuna Mungu, lakini Fila francophone. Mama nene huwezi kumtosha. Yesu ni jibu. Hata kama Yesu hakukuwa jibu kwake pale, Yesu ni jibu. Mama Lisa hawezi kumtosha kugaraganze. Kama garaganze kama wapi. Libarikiwe jina la Bwana.
Haleluya, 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 haleluya. Oh, problem haiko kwenye ningiliaka. Problem ni kujua zone prophetique yako ni gani. Njo maana nimwambie mwenzetu mwawasepaki na nikupe unabii wako. Njo maana Yohane Mubatizaji iko anabatiza mujangwa. Siku moja akasikia tamaa ya kutoka mujangwa, akaingia muvile. Sana ingia muvile, akabebea Herode unabii juu ya Herodias, akamwambia usioe mwanamke tena, na uko na bibi yako ni bibi ya ndugu yako. Herode bakamtia mprizo, bakamkata kichwa. Huyu nabii mtumishi wa Mungu alikufa sababu alitoka muzone profetike yake ya jangwa, akaimite, akaona kwamba venye biko muvile labda ndio watumishi wanaojulikana, akaingia mvile bakamkata kichwa. Tatizo ni zone prophetique yako. Kwenye unaweza fika, unasikia roho inatikisika, unatoka, unabashiri, unasema Mungu yuko hapa. Simama nikwambie, ulivyolia yatosha, mpaka watu wanaangalilia msaada kwako, lakini wakati watu wanaangalilia msaada kwako na wewe uko mhitaji, na hii inaluma roho. Kuna kitu kinachokera roho yako, ni sababu hata kuna watu fulani ambao ulitegemea, na ukipata shida na ukipata majaribu na ukipata vita, unawakwendea, unawakimbilia. Lakini siku hizi ni sawa vile wote mmoja mmoja iko anarudi nyuma, mpaka una risk kubakia peke yako, na hii inakuwa kidonda kwa moyo, sababu kwenye ulikuwa unategemea vitu vyote imeganga, mpaka unaanza kujiuliza, Mungu unanijuaka wala haunijuaki? Kenye kimetisha sana moyo ni sababu promese yenye ulikuwa nayo imegawia bila kukua realize, mpaka injo sasa inavunja vyote vinaharibika. Mimi nasikia Bwana ameniambia kitu kimoja. Kumbuka na wewe jinsi ulikuwa unamtumikia Mungu, na inapita sasa karibu mwaka moja na nusu ambao madhaifu yameingia, halafu vile ulikuwa unasimama kwa siri, uko unachomoka Mungu sawa vile Yosefu alitaka kuchomoka Maria kwa siri, lakini mtu asijue. Jambo la pili sitalisema, ni lako wewe mwenyewe, mahali ambapo Mungu kuko vitu ambavyo utarekebisha, utavishanje kidogo, kisha Mungu anakuweka mdestiny yako. Hauyafika kwenye Mungu alikuwa anataka ufike mu maisha yako. Nikuwe nisikuwe mtoto wangu, kuwa hapa usikuwe hapa, kuna nyota fulani mahali ambapo Mungu anakusudia kukuelekeza. Lakini tatizo moja iliingia kama riptiri, ni sababu ulitembea sana kwa akili yako kuliko kungoja Mungu akuelekeze. Lakini jambo lile Mungu amelirehemu. Sasa ni wakati sasa wa kukaza maombi kusudi Mungu akubebe katika destiny yako. Kwa mbali uko naona na uko unasikia, lakini hauvifikiri yako. Yesu nipe hekima. Kwa Mbali huko unaona na unaanza kusikia, lakini hauifikirii yako. Sasa inagondesha roho, inaumiza roho, unaanza kushakia. Lakini Bwana ameniambia nikwambie, wakati wa kuomba njoo, kwa sababu huu utakuwa mwaka ambao Mungu atakupa ushuhuda, kama tena ukijipanga sawa sawa katika kazi. Woga wa Mungu uitangulize. Mimi naogopa kusema hili jambo, lakini acha niliseme, labda litasaidia hata wengine. Kuna mtumishi fulani alijiita mtumishi wa Mungu mwenye mimi nasema kuna mtumishi fulani mwenye alijiita mtumishi wa Mungu, mwenye alijiita kama mwenye kuhudumia, lakini ukweli ya Mungu ni kama vile kuna nyota fulani ambayo ameiba kwako. Lakini Bwana ni Bwana wa maji. Mnasikia roho ya marejesho. Mungu akurudishie haki yako. Mungu arudishe kila kitu. Mimi naisema kwa hekima, lakini tukiwa mna wewe tunakupasulia kila kitu. Tunakupasulia kitabu page par page. Page par page. Mimi nakwambia na hili litembee hivi, na hili litembee hivi. Bwana wa marejesho, weka mikono kwa kichwa. E Mungu, kila kigeni kilichoingizwa ndani yake na hii ikawa matatizo, kushindikana kuvuka mipaka aliyowekewa. Nisikie bien mtoto wangu, mimi nakuona uko msafari, fata bien, lakini mbele unakutanana na mtoni, tena mtoni kabambi, kuvuka binashindikana, unachelewa pale. Kuna mahali unachelewa, lakini ilikuwa ni si rendezvous. Kuko mtu alikuwa anakuita, lakini ukakutanana na mtoni, sasa kuvuka bikashindikana, uko unachelewa. Bwana ameniambia ukiwa mwaminifu katika atakuotesha mabawa, utavuka ile mtoni. Ndio kwenye unachelewa pale. Kuna mahali unachelewa kwa sababu iko mtoni mbele yako, hakuna namna ya kuivuka. Wewe ndio ufikirie destiny yako. Apele ziko uko appreciate, lakini kufikiria pale mpaka wanaanza kukulaumu. Nafikiria Valente, ushafika kwenye kila kitu kinakunyamazia, kila kitu kinanyamaza. Mimi hakuna mlio ya ndege, hakuna gari yenye tapita, hakuna. Njo kipindi kenye ukoamo, njo kipindi ukoamo ambao kila kitu kinanyamaza, hakuna sauti. Huko napenda usikie sauti, lakini haisikilikani kwa sababu ni wakati wa usiku wa manane. Hata mlio wa ndege haiko, haiko, haiko. Unabakilia tu kujua kwamba kuna ndugu zangu wamebarikiwa, lakini wakujie kwa msaada haiko. Hata katika huduma nafasi haiko. Kila mtu anategemea mpitishe ndugu yake mpaka unakuwa desequilibre. Sasa kenye kinakufunga sana ni sababu hakuna kenye unagusaka kifanyikiwa, na milango yote ni kama vile ina riske hata kuleta vita katika nyumba sababu yako maulizo. Mimi nakuona mudiskisio wewe na wakwako mnabishana, nyumba mabishano. Wewe ndio chanzo wa problem, mwingine wewe ndio chanzo wa problem, wewe ndio Lord kaine prayer. Hey, no je vais une tout en de light. Usiku wa manane ndio kipindi uko na pasipo. Sikiliza, na kuona kama vile mtu mwenye kwa mushimu sana na unakosa mtu wa kukuchomola amu. Kwanza ungali unatokelea mkipindi ya magonjwa munyumba.
Kipindi ya magonjwa magonjwa na ukosefu ukosefu na vita vita munyumba.